Pesi. Semeni haleluya. Kwanza nimekaribisha nyinyi wote ambaye mmefika hapa siku ya leo, jioni mwema, ambaye Yesu ametengeneza hii kiwanja ili tukule neno lake ambaye tumesakula. Niko na furaha na kwanza pole sana Nyasako, hata kama ako hapa, Yesu amesapatia hiyo nguvu, na hiyo nguvu amepewa vile umefika hapa, ndio itamshika mkono, ndio atashinda naye hii vita.
Amen. Amen.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Asante sana wapendwa, hizi vitu inatendekaga, iko tu kwako, inagonga tu mlango hivi, saa ndio bado, na uwe ujasiri, ikifika ujue hiyo ni siku yako imefika, na ukienda uende na amani. Nimsikia mwana wa Seda akisema uwe tayari, uwe tayari kumpokea Bwana Yesu Kristo. Usiwe na roho ile mbali, uwe karibu na Mungu wako. Hata mwana wolo tena akasindikiza akaleta hiyo neno na umesikia na umeweka kwa roho zenu. Hiyo ndio ile neno imetoweka hapa. Asante sana Nyaseka kwa neno ambaye umesimamia mwaka yote. Sio rahisi kutoka Kahawa ukuje mpaka Kibera, ukuje mpaka hapa kusimama na huyu dada. Wamebarikiwa wale wanasimama na wenzao wakati wa huzuni. Ukikuja kusimama na mimi saa ya huzuni, hiyo ndiyo Yesu aliandika, na nimeona upendo mkuu. Watu wa Kayole wote wakifika hapa, umefika hapa, nimefurahia. Yesu ndio atapangusa huyu machozi. Hata maneno ikiwa kali namna gani, ukisimama na ukiwa na Bwana Yesu, jua na utashinda na atakusindia.
Amen.
Hata kitu iwe kubwa namna gani, jua na Yesu ndio atazima hiyo. Ndio unasikia wimbo mzuri inakuja, Yesu unisaidie na kitu.
Amen.
Wapi kitu nitaweza sika? Kwa hii dunia tunaweza sika nini? We unaweza sika nini? Sika kitu. Angalia we umesika nini? Ujui siku yako, hujui ni leo, hujui ni kesho, hujui ni ya saa ngapi. Sika kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Sika kitu wapendwa, kwa mkono yako. Hata ukienda kulala, ukiitwa utaitika tu. Hiyo ndiyo nafasi imebaki. Maana Yesu nakuja kuchukua hii dunia na tafagia. Hii itafagiliwa na moto, na ile ya mbele ilifagiliwa na maji. Na vile Nuhu alikuwa anahubiri, watu hawakusikia mpaka wa leo hawajasikia neno. Ni wachache wenye walitega masikio yako na wakasikia neno. Haleluya.
Amen.
Asanteni sana wasee kukuja kusimama na huyu. Sitanena maneno mengi, maana maneno imeshahubiriwa na wale walikuwa mbele na wameshaleta neno. Mimi nitaenda tu moja tu kwa maandishi mmoja. Nilikuwa nataka kukaa hapa lakini sioni yeye, mimi na yeye ndio tunamaliza Yesu pale. Adwa ni mondo beni mondo winji wach mondo. Mondo kao cham todago akai hii neno aishi na yeye. Ndiye kule hii neno. Maana najua wapendwa wanarudi mbali. Wapendwa wanarudi mbali. Na chairman wetu yuko hapa na secretary general, na tunataka kukaa na kikao kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunaona hii siku ya hii matanga ni karibu, imekaribikia, imekuja haraka na inaenda haraka. Ingine nakuaga hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Si vile itakuja ndio tunachukua. Vile itakuja ndio tutachukua. Ikikuja ile inaenda haraka, mnachukua haraka. Ikikuja ile itachelewa, utachelewa. Hivyo ndio hii neno unaona na kila mtu ajiandae na tushike shika kitu vile hiyo wimbo imesema. Angalia utakuwa umeshika nini kwa mkono yako. Utakuwa una kitu gani kwa mkono yako ambaye Bwana Yesu akikuja, nitaendelea Kiswahili, ambaye Yesu akikuja utaona ni nini unashika. Yesu Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Asante sana jamani, nitaendelea tu na neno. Nachanganya kidogo na naendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nachanganya kidogo na naendelea tu.
Na watu hii ni Nairobi. Hii ni Nairobi na tunaongea tu lugha ya kitaifa. Maana hii ni town. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni town. Hii si ati ni Nyanza. Maana tunataka watu wote wapokee neno. Watu wote wa lugha yote na mataifa wote ulimwenguni kote wasikie neno la Bwana Yesu Kristo na waishi, kila mtu aishi na Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe na huzuni mtoto yangu. Umeshashinda vita. Na hii vita utashinda na utakuja kucheka. Daudi siku ile nilihubiri hapo kwako. Daudi saa ile mtoto alikuwa bado anangojeka, ndio Daudi alikuwa anafadhaika kwa moyo. Saa hiyo ndio Daudi alikuwa analia. Saa hiyo Daudi hakuwa na amani. Na saa ile mtoto alienda, watu hata walishangaa na Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu walishangaa Kolinjo. Watu waliona huyu mfalme leo atakuwa namna gani? Vile alipenda mtoto, na sasa kama mtoto ameenda itakuwaje? Waliona mfalme walishangaa, wakauliza, David akauliza, leteni maji nioge na mtengenezeni chai. We kula chakula, mtoto ameenda, sisi na sisi ndio tutamfuata. Daudi akasema, mtoto wangu nilipenda na ameenda, ni maandishi ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi ndio tutamfuata. Patieni maji nioge na chakula nikule. Bwana Yesu. Amen. Ndio Daudi alipewa. Akachukua kiti akaanza kumsifu Bwana Yesu Kristo. Ndio unaona Yesu alikuwa na yeye. Hata Saulo akimwena na mkuki, mkuki haikumlenga. Alilengwa, lakini mkuki Yesu aliweka kando. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwako atawekea mkuki kando. Nitasoma maandishi moja maana time iko very bad, nimeshahubiriwa injili. Tutahubiri injili siku nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa na wewe siku ile, ule dada ya kwa nyumba. Ni wewe ulikuwa ni mwingine. Semeni haleluya. Fungua hiyo neno. Yeremia. Hiyo neno iko kwa Yeremia 16. Nafikiri 7. Ili tuone Yesu anasema nini Nyasaye. Mondo iwinj ane gima Yesu wacho kuomi. Tho nondiki to osebiro, imefika. Sio kupenda kwako, hata wewe ukijua ulienda kazi. Na huzuni anachukua mtoto mdogo ambaye hata wewe haifai iwekwe kwa sanduku. Sisi wazee ndio inafaa tuende, tunabaki hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni mpango ya Mungu. Hata ukienda mochari juzi tulikuwa, uliona hata sanduku ndogo, sanduku kubwa, yote. Hata ndogo kuliko hii hapa iko hapa. Na kama Yesu ndio alipenda hii tendeke, imetendeka kwa wake, kwa utukufu wake na kwa maisha yake. Soma.
Ng'o Nyasaye wacho?
Ndiko mar Nyasaye wacho ni nyapolo.
Ji ok nool chunygi kata
En mana adier. 16. En Jeremia. Emisomo. Somna loko manyien. Loko chacho Yesu paki. Nadwa nami Nyasaye wach moro nyara. Johera gi obiro kendo eri gisebiro gin ka. Wamesha kuja na wako hapa. Kama wangekuwa na meza, kama wangekuwa na nguvu. Hakuna mtu ana nguvu. Yesu paki. Hata wimbo nasema ogende pinyni ok chiw ngima, ngima nogo kata ogen ok chiw ngima. Yawani wuonego wete donge gine onge manyalo chiwo ngima. Yawani wuonego wete bende gine piny
Onge manyalo chiwo ngima.
Yawani koro miya
Pako Yesu Ruoth.
Yesu Ruoth, herana Yesu pako Yawa neno kecha nono kinde ogendini nyisa wang' yor ngima.
Nyaka chieng'. Manyaka chieng'.
Hiyo ndio Yesu alitufanyia. Alikuona kwa watu wengi, kwa umati, kwa watu, kwa grupu ya watu, akakupatia maisha. Sani Nyasaye wacho ni Jeremia 16:8 wacho nang'o jana?
Abiriyo wacho Ka ng'ato ng'ate otho,
Abiriyo wacho niya, ka ng'ato ng'ati otho Nyasaye,
to onge ng'ama nobi chiem kode kendo meth kode
to ka ok joheragi nobiro mondo wachiem mondo wameth kodi, wabiro mana duogo chuny jatich Nyasaye.
mondo oduog chunye.
Semeni haleluya. Haleluya. Ne wabedo moil kabisa ka sanctuary ywak ma waringo nyaka kocha mondo Nyasaye obed kod mor kong'e ni nyathini odhi kama ber. Nuwesno mondo winji.
Owacho,
Sasa wuo wacho niya, ka ng'ato ng'ati otho,
ka ng'ato ng'ate otho, onge ng'ama nobi chiem kode kendo meth kode
to ka ok wabiro mwachiemo mondo wameth kodi, mana duogo chuny kende.
mondo oduog chunye, bed ni wuon kata min ema otho.
Bed ni wuon kata min kata nyathine ema. Emomiyo ne wabiro, ubiro mondo waduog chuny nyakono. Ka ng'ato ng'ati otho, kama mtu yake ameaga, lazima tuende hapo. Kaa tu evangelist. Sisi hiyo utaenda na nani? Enda tu kuomba. Utasimama tu, usipige magoti na tuombe Yesu Kristo. Ndio tuombe Yesu Kristo. Simama. Ngoja tufunge macho na tuombe. Asante Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni kiwanja ambao wewe mwenyewe uliunda. Wewe ndio uliundia Musa mwana wa Amram. Wewe ndio kwanza ulitengeneza kiwanja kama hii. Musa na Amram alisema, Mungu bila wewe siwezi enda. Hata sisi bila wewe hatuko kitu. Baba, sisi ni kitu bure mbele ya macho yako. Baba, nimesema ni asante kwa kushika roho Nyasakwa. Nyota neno kanya richunyo tegno kata ka ene mochari. Kawuono to ywak mane. Nakoni ka mirima odonjo ne to ketho hema. Nyasaye agoni erokamano. Ka mirima odonjo to en dhako to en dichuo to ketho liendni. Kik oketh liend nyathi. Miye teko jawar. Miye ng'wono jawar. Sasa patie yeye nguvu. Umshike mkono, umfundishe usiku kote, fundishana na yeye. Usiku yote ongea na yeye. Anene wewe, aone wewe. Baba, umshike mkono. Nani atamshika mkono Bwana? Nani ataomba na yeye? Baba, wewe ndio mfalme kumfariji. Baba, wewe ni kiongozi mwema. Wewe ni kiongozi ya ajabu. Wewe ni kiongozi ya milele. Wewe ndio mwenye ajabu. Wewe ndio mwenye nguvu. Baba, uwe pamoja na mtumishi wako. Hata Veron pale amelala huko kwa mochari na wenzake, au huko peke yake. Hata mtumishi yako aliona, wadogo kwa wakubwa, wasichana kwa wanaume, wote wako huko. Maana ni siku ilifika, na wewe ndio ulisema siku ikifika tutakuja kwa ile nyumba ulienda kutuandalia. Ni asante Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kiongozi. Agoni erokamano japuonj. Ibe Nyasachwa kawuono. Haleluya. Jodongi mag kanisa duto iriti. Joyandi iriti, jopate iriti, jopuonj iriti, mine kanisa iriti. Ah, Jehova erokamano. Ibe Nyasachwa kwa biro jogi e nying maler mar Yesu Kristo akwayo.